Mambo vipi? I hope uko poa kabisa na mambo yanakwenda barabara kabisa. Aise bwana, kama hauko poa nikwambie tu utakuwa poa, wala usiwaze. Mimi niko poa sana, lakini pia nina furaha ya hali ya juu kwa sababu bado uko na mimi, bado unaendelea kutufuatilia Smart Media. Lakini acha nikwambie kitu kimoja, kama bado haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, usiache kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza kialama cha kengele utakachokiona hapo. Yes, namna hiyo tuko hapa kukupa taarifa ambazo zinaendelea kutrend na kumake headline kuhusiana na masuala mbalimbali katika kiwanda kizima cha burudani. Aise bwana, leo nimekuja na story ambayo inaendelea kutrend sana, ni story kuhusiana na Boomplay Music Tanzania bwana. Boomplay Music Tanzania wenyewe wametoa listi ya wasanii wao au wasanii ambao wanakuwa wanapendwa sana, wasanii ambao wanasikilizwa sana kwa wiki nzima, na wasanii ambao wanafanya poa sana, wenye washabiki wengi sana kwenye mtandao wao wa Boomplay Music Tanzania. Yes. Listi ambayo imetoka ni wasanii 10 bora wa Tanzania. Namba 1 bwana imeshikiliwa na mwanadada Zuchu. Yes, huyu anajulikana kama Official Zuchu. Namba 2 imechukuliwa na Rayvanny Tanzania Vanny Boy. Namba 3 imechukuliwa na Ali Kiba King Kiba. Namba 4 imechukuliwa na Diamond Platnumz Simba. Namba 5 imechukuliwa na Harmonize, huyu anajiita Tembo, na namba 6 amechukua Mbosso. Wakati huo namba 7 ameshikilia Joel Lwaga na namba 8 yuko mtu mzima Aslay. Wakati huo namba 9 yuko Marioo, lakini namba 10 amekwenda mwenyewe kufunga mwanadada Nandy. Yes, hiyo ndio playlist ambayo imetolewa na Boom Music Tanzania, na hao ndio wanamuziki ambao wanafanya poa sana, wanamuziki ambao wanasikilizwa sana hapa nchini Tanzania. So yote hiyo ni 9, 10 ni mara tu baada ya listi hiyo kutoka, mambo yakawa ni mengi sana, stories zikawa ni nyingi sana. Kwanza kwa mwanadada Zuchu, watu wengi wamempongeza, ishara za kutosha, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu ndo kwanza ameingia kwenye muziki, ndo kwanza ameingia kwenye kiwanda cha burudani na ana mwezi mmoja tu toka atambulishwe ndani ya WCB. Mwanadada amekuja na maajabu mengi sana, achilia mbali kufanya vizuri kwa app yake ambayo imefanya poa sana na imesapotiwa na watu wengi sana. Pia achilia mbali kutolewa na kufanyiwa shopping na vitu kama hivyo pamoja na Simba na familia nzima ya Simba. So inaonekana kwamba Zuchu anafanya mambo makubwa sana, lakini pia ni mwanadada ambaye anakuja kufanya poa sana kwenye game za usoni. Yes, iko hivyo bwana. So baada ya kutoka kwa hiyo playlist, sasa Diamond Platnumz kama kawaida yake akutaka kukaa kimya, na yeye ikabidi adondoshe comment, atoe na ishara zake za kutosha. Yeye Diamond kwenye YouTube, kwenye Instagram account yake alidondoka pale, alafu akaandika maneno ambayo watu wengi wameyatafsiri vingine, wengine wakawa wako opposite, wengine wakawa wanasema sawa na vitu vingine kama hivyo. Diamond Platnumz yeye aliandika namba bwana, aliandika namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 pamoja na namba 5, kisha akaandika Diamond Platnumz Simba. So ni design kama alikuwa anasema kuanzia namba 1 mpaka namba 5 yeye ndiye ambaye anazimiliki ama ni watu kutoka kwenye kiwanda cha burudani pale WCB. Hivyo ndivyo ambavyo watu wamemaanisha. So swali linakuja, Alikiba yeye ni nambari 3 na Diamond ameandika namba 1 mpaka namba 5. Watu wanasema inakuwaje? Watu wanasema inakuwaje? Mbona namba 3 ni Alikiba alafu wewe umemweka kwenye hizo namba zako? So imezua mjadala kwenye mitandao na kila mtu anahoji Diamond Platnumz anatafuta nini? Lakini tu kama ulikuwa haufahamu, Diamond na Alikiba ni watu ambao ni wahasama wa muda mrefu sana. Wenyewe nakwambia ni chui na paka.
Kama tu labda haukupata kufuatilia scandals ambazo zilikuwa zimewekwa na hawa watu wawili, ni juzi kati tu hapa, mara baada ya Diamond Platnumz kuwaambia watu kwamba yeye ana shida na Alikiba na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu mpaka leo haijulikani ni nini ambacho kilitokea mpaka Diamond na Alikiba hawana mahusiano, lakini kuna picha ambazo zilikuwa zinaonyesha hapo kitambo kidogo kwamba ni watu ambao walikuwa karibu na vitu vingine kama hivyo, walishakuwa ma friends, unajua eh. So lakini sasa hivi hawako tena, sio tena marafiki, na kitu ambacho kimegombanisha hakijulikani. So Diamond Platnumz alitaka kumkaribisha Alikiba kwenye festival yake, lakini Alikiba alikataa. Kwa mara ya kwanza Alikiba alikataa kwa staili kwamba alisema yeye sasa hivi atakuwa ana muda, lakini kinywaji chake ambacho by that time ndio kilikuwa kipo on top, kiwanda chake cha Mo, okay, cha energy, right, yes, cha Mofaya ndo kilikuwa on top, kilikuwa on trending by that time. So Alikiba design kama akasema mimi sitakuwepo, lakini nitafanya kinywaji changu ndio ambacho kisponsor hiyo festival yako, yes. Lakini pia hiyo kwa mara ya kwanza, so kikubwa kubwa maana yake jamaa alikuwa amekataa. Kwa mara ya pili Diamond Platnumz pia alisema kwamba angependa sana kama angemwona Alikiba na vitu vingine kama hivyo. Alikiba pia akakataa. So this time ilikuwa ni maneno mengi sana, kwa sababu design kama Alikiba alimwambia Diamond wewe ni mnafiki, ni vipi, ufahamu eh? So akatoa msamiati wake akisema, bwana Diamond unaletea mambo ya kitoto, unanisaidia kutafuta penseli wakati wewe ndio ambaye umeichukua na vitu vingine kama hivyo. So hawa watu wawili ni watu ambao hawako kwenye mahusiano mazuri sana, lakini pia kipindi chote hichi Diamond ndo ambaye anaonekana anahangaika kurudisha yale mahusiano ambayo yamepotea. So baada ya Diamond kuposti hichi kitu, watu wameongea sana na kila mtu anasema lake, kila mtu anasema Diamond unachokitafuta utakipata, wala sio muda mfupi. Lakini pia wengine wanasema Diamond anaga shida ise ni kileo safi tu, so ameamua naye kumweka humo ndani kama tu kumpongeza na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ndio stories ambazo zinaendelea kutrend na kumake headline kwenye social media mbalimbali. Lakini pia acha nikwambie kitu kingine. Kwenye list hii ya Boom Music Tanzania, mwanadada Nandy pia amefanya vizuri sana, so watu wametoa sherehe za kutosha, lakini wengine wamemponda vibaya mno. Naambia Nandy, usipokuwa makini Zuchu atakutoa kabisa kwenye ramani. Kama ambavyo tunafahamu mwanadada Zuchu sasa hivi amekuwa ni tishio haswa kwa wasanii wa Tanzania, lakini pia wasanii wa East Africa kwa ujumla, kwa sababu design kama amekuja na speed ya 4G, yes, amekuja na speed ya 4G, lakini pia ni mwanadada ambaye anapendwa sana sana. So Nandy kwa kupata nafasi ya 10 imekuwa kwa watu wengine wamempongeza kwa sababu ni wanawake wawili tu ndio ambao wanashikilia hizo bendera kwenye Boom Playlist Tanzania. So amepongezwa sana, lakini wengine wanamwambia Nandy kuwa makini sana kwa sababu Zuchu ni mtu mbaya, anaweza akakutoa kabisa kwenye ramani ya Tanzania. So that is what happened. Hicho ndio kitu ambacho kinaendelea kutrend kwa sasa na kinaendelea kumake headline sana kwenye social media mbalimbali. Ukiachilia mbali Diamond ambaye amefunguka, wasanii wengine hakuna msanii ambaye amefunguka ama kusema chochote, hakuna msanii ambaye ametoa sherehe zake kwa washabiki na vitu vingine kama hivyo. Ni Diamond ndio ambaye ameongea hicho alichokuongea na kufanya watu waanze kunung'una huku na huku, kila mtu ana nong'oneza nong'oneza hivyo hivyo, ndivyo mambo ambavyo yanaendelea. So what it is, what it does. Yes, kama tu bado hujaendelea, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, kama ambavyo nakwambia kila siku, usiache kusubscribe, usiondoke bila ya kusubscribe, lakini sana kubonyeza hicho kitufe cha alama ya kengele bwana, yes, ili mimi na wewe tuwe karibu zaidi.
Body, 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 body.
Habari mbalimbali, na ningependa nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari mpya. Asante.